Aina tano ya wanawake ambao usisubutu kuoa katika maisha. Cinq genres de femmes qu'il faut jamais, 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 jamais épouser dans ta vie. La question me revient. Et si je l'ai déjà épousée? Parmi les cinq, j'ai déjà épousé une. Interrogation, mais un simple conseil, si tu as déjà tombé dans cette erreur d'épouser une parmi les cinq, usifanyake hasard ya kufuta ndoto zako kabla ulikuwa haujaoa. Usifanyake hasard ya kufanya semblant ya kuzisahau. Deuxième, usifanyake hasard ya kujifocaliser sana na kujitia sana eti mi nimeoa, nimekuwa na majukumu, nisahau ndoto zangu. Mbinguni utaikosa, utaikosa, mbinguni utaikosa. Vous ne vous êtes jamais posé la question un jour, nasema huyu mtu alikuwa mhubiri mkubwa, mais saa alioa upako ukanyonywa ukashuka. Huyu alikuwa naimba, mwimbaji mkubwa, akiimba nguvu zinasikilika. Alikuwa naimba anatosha manyimbo sana, saa alioa alipwaya, hasikilike, haimbe, ashajo. Huyu alikuwa mcommerçant mkubwa, alikuwa commerçant mkubwa, alikuwa na mpango kwenda Chine, Dubai, Turquie, alikuwa anaendesha vitu vinatembea. Saa alioa binafuria, vinashuka. Vous ne vous êtes jamais posé la question, huyu mtu alikuwa mtu wa heshima sana, saa alioa vinashuka. Hauyajiulizaka question, oh, avant uowe, après kuoa unabadilika? Ni juu ulitomber mwa hii erreur ya 5 catégories et 5 genres de femmes bila kujua ulianguka kumumoya. Unayua wakati mtu hayaoa, kila mtu wote anakwaka na ambition zake na vision. Or vision ni mutu, vision ni futur inakwaka kwa réaliser mu présent à un certain temps. Sasa ukisha tomber mwa ile erreur njo unakia regretter un jour, unakuya jikuta si je savais. Na watu wanaanza kasema no, ile ilikuwa mtu akishaoa ndoto zote zinapoteaka. C'est faux, ndoto zote zinapoteaka ukaanguka mui genre ya banamuke tano mimi nataka kuambia. Ndoto hazipoteake. Par contre, mtu akishaoa zile ndoto njo zinaziaccentuaka, puisque ule mwolioa alikuya na ndoto na wewe uko na ndoto, kisha munazicheua. Njo maana ya fiançailles. Wakati mko mfiançailles, kuna kuwaka kitu wanaita ufichi na uchimbi. Ndoto haziwezi potea, vision haiwezi potea kama ulikuwa nayo, ulikuwa naikeshea, ulikuwa naiombea. Il faut que je vais me marier, il faut mwa hii vision yangu mimi naleta msaidizi, mais ule msaidizi mwanaleta njo mwanakuya uwa maono. Achana. Wa kwanza, mwanamke mubishi, ukamshauria mpaka bubishi, ukasema hiki mpaka bubishi, kakitu tu kadogo kanaleta maneno, kanakokota. Yeye napingaka vya unalitaka, yeye ni mpinzani, yeye ni mubishi sana kuvyenyewe una mwanaume unaleta. Ukamshauria mpaka tu akuonesha manégativité, ukamwambia chéri, unaona viko hivi na hivi, ati na weye unaangalia, anapenda kuonesha elle connaît. Ukaleta tu sujet au idée ya kusema tuendelee, tupange hivi, mimi nakwambia bubishi yenye atakuletea utaregretter. Ataanza kuonesha no, omwe hivi bubishi edayere bubishi bubishi. Mwanamke mubishi, kama ulijigusa ukamuoa kaka, hakuna kwa utaishia. Mwisho ni kudivorcer, mwisho ni kuachana. Niliongeleaka kitu juu ya divorce, nikasema Biblia inakuwa wazi, usikose mbinguni juu ya mugulu ilikusumbua, usi aseme inakutumu usikose mbinguni, labda uikate. Ba mingi banakosaka ile fumbo ni nini, niliongeleaka. Mwanamke mbishi hakuna kwa utaishi naye kwenye mutaishiaka, mutabakilia tu bale bale vile vile mpaka saa unapoteza hisia zako, unapoteza mipango yako, unapoteza vision zako, unaanza jisahau juu ulioa Delila, shetani wa mapembe wa bubishi sana. Kakitu kadogo bubishi, kakitu kadogo bubishi. Moyo wa mwanaume unaenda huko unachoka polepole, choka polepole, choka polepole, mpaka saa unakuya chokewa Na utaachiliwa hata kama ulikuwa mwanamke halali, na utaachiliwa hata kama walitakia kuchumbia, utaachiliwa hata kama ulikuwa na papier za divorce, utabakia tu njo na histoire, nililungaka, nilifungaka ndoa. Njo bale benye ndasikia mtu namlomba mashauri, mbona mimi nataoa, unaona ni fair? Anakuambia ndoa usioe, usikimbilie kuoa. Acha vya ndoa petit yangu, ni kwenda polepole, usioe mbio. Njo wale wanashaurianaka vile. Juu balianguka mwa hii 5 catégories genre ya banamuke. Mais mwenye alibahatika kuenda en dehors na hii 5 genre, njo mwenye unaambiaka vieux, mi napenda nioe, anakwambia petit, ulichelewaka, kuya mbio. Njo ndazo mwanamume alioa mu une semaine, un mois, anavimba, mwanamke banakuwa na raha, banakuwa bénie, anaenda mkazi, anabarikiwa. Ile mwanamke mbishi ni mtu mbaya sana, hautaendaka fasi. Mwanamke wa pili ni mwenye anakupenda juu uko na pesa. Wakati uko na franga, anakuonesha amour, anaziaccentuer. Hauyajiuliza siku moja un jour wakati baba alipokea. Sa ulikuwa na franga munyumba, njo bibi anayua que utakuya nazo. Chéri, nikutilie mai. Chéri, kamaika moto. Chéri, unaona aye? Chéri, njo mwanamke anapupa. Lakini saa haziko, roho yake haiko kwako hata kamwe. Na zile pesa siku zinaisha, anakutoka ghafla. Wakati uko na pesa, wakati chéri ulimwambia, muko mu fiançailles, mwanamke unamwambia chéri ndakusukisha, njo anakuwa saa yote ima message, bonjour chéri, saa yote ima nini. Ule mwanamke hakuna kwenye utaishiaka, ndoto zako zitafuria, zitapotea. Ukimleta kwenye maisha yako, utajuta kuzaliwa. Na kama ashafika ku maisha yako, anja fikiria namna gisi utavivre ta vie, lakini bila kwa zambi. Mwanamke wa tatu njo kwenye sasa sujet yangu iko. Mwanamke wa tatu ni mwanamke mwenye hana vision. Vision yake tu, tukule, tuishi, tulipe loyer, tukue pale. Hana vision mukichwa, hana ndoto. Iko tu pale juu ya kupinga ndoto zako, kupinga vision zako, haezi kuaccompagner mu vision zako. Hana vision. Mwanamke mwenye ukamletea vision, nilikuwa napenda nifanye hiki, yeye ni kuvipinga. Hana vision. Unaposha muuliza, chéri, unaonaka vikuwe aye? Anapinga. Chéri, unaonaka tufanye aye? Ni mbishi sana. Wakati yenye ulikuwa hauyaoa au mulikuwa mu fiançailles, ulikuwa namwambia vision zako na nazijua. Chéri, mimi nakuwa mwimbaji mkubwa, mimi nakuwa na vision un jour nikuwe sawa Alain Moloto, mimi napenda nikuwe kama Rose Muhando, nikuwe mhubiri mkubwa, nikuwe commerçant mkubwa, nikuwe général. Juu muko mu fiançailles, ule chéri anakuambia ndakuaccompagner, ndio, et d'ailleurs akishafika, ye naye unamuuliza, vision zako ni nini? Mie ni hivi, ni hivi. Akishafika, ye njo anakuwa wa kwanza wa kuua ile maono yako, wa kuua ile vision yako, wa kudétruire ile vision. Wewe ulikuwa najua nikishaoa, et d'ailleurs ngwani bakosowe. Bamingi banajikorogaka kusema, no, akishaoa, alikuwa nini, vision inaisha, anaendea mwingine. C'est faux, ni juu ulioa mbaya. Juu ukishaoa, ulikuwa na majukumu, concentration ilikuwa we peke. Mwenye unakuya ni concentration ya watu wawili. La force de l'autre plus la force de l'autre, force la force, inadonner deux forces zenye zitaripuka na zinapana vitu vya mzuri. Tu peux te concentrer ku vision yako, yeye anaaccompagner vision yako. Ile majukumu ya nyumba haitaua vision. Ni parce que tulioa mubaya ama ulioa mubaya, haukufikia mafikiri yenye haukupewaka hii mashauri mbele ya wakati. La vision peut être détruite à cause de mal choisir. Sasa kama ulioa mbaya na vision yako uko natafuta, unaangalia vision yako inaanza isha, na watu habajijua wake, yana bakiaka njo na histoire ilikuwa kanawaza. Mon ami, ile vision yako ya ujana hakikisha inatimilikwa, inafanyika. Kwa hii genre mwanamke mwenye hana vision, ye njo ule mwanamke mwanaikalaka tu pale, bora nizale, vingine sivijue. Iko pale juu ya kuzala, anasababu kama kuzala mingi inaua vision puisque ni charge. Wa Afrika mtanitupia mawe, lakini mtanipa raison un jour. Ye iko tu pale, bora nizale, bora nizale, nizale, basi nikulishe watoto yangu. Hana vision, hana vision. Iko pale juu tu ya kuzala. Ana kunigia bien. Mie ni kuzala tu. Mnaweza panga pamoya, mnalala, mnasema, chéri, est-ce que unaona hii? Tuarrêter kwanza kuzala, au tuarrêter kwanza hivi vitu, tuone kama mbele tutakuwa aye. Duru pumbafu. Au chéri, unaona ye? Tusifanye ndoa mwa hii mwaka, tuifanye ndoa mwa ile mwaka ingine.
Unaona sheria hii. Nguruwe gisi iko pumbafu kele, anakuitikia juu tu, mais anakupiéger. Atakia kubebea mimba juu umuoe mbio mbio. Anasema, "Huyu anataka nitoroka. Niliitika juu tu." Unashtuka pa mimba, anakuoa mbio mbio. Au anashtuka pa